Kiongozi bwana, naona dua yako imetimia.
Naam, ndoa yangu imetimia na nashukuru sana, na pressure kwa sasa imeshuka. Hapo palipobaki namwachia Mungu kama atatupa kombe au la, lakini na furaha kubwa sana na sina deni na viongozi wala wachezaji na wa Yanga.
Furaha yako ni ipi?
Furaha yangu mimi kuona kwamba tumeingia fainali, na dua langu nasema Mwenyezi Mungu kalipokea, kanisiri na kanihifadhi pia. Na nawapa pongezi kubwa kuanzia wachezaji mpaka viongozi na benchi zima la Yanga, la uongozi wa Yanga.
Lakini kwa mchezo ambao umechezwa jana, wewe unautazama ni mchezo wa design gani? Ni mchezo ambao ulikuwa na ushindani ama ni mchezo ambao uwanja uliinama, kwa maana kwamba mchezo unaanza bingwa alishajulikana? Wewe unauonaje?
Niseme tu kwamba Yanga kama Yanga kukutana na ile timu, kwa sababu tulishacheza nayo hapa, naamini Nabi alisoma mchezo na aliwasoma wale, umeona bwana. Kwa hiyo ukizungumzia kuinama kwa uwanja, tuliwainamishia uwanja, sio walituinamishia, tuliwainamishia. Tumewachezea nusu fainali inavyotakiwa, kwa sababu Yanga walicheza kwa nidhamu, wakiheshimu wapo ugenini, lakini pia Mayele alikuwa mwiba hatari sana kule mbele, ilifanya mpaka yule beki wao mmoja ashindwe kukumaliza mchezo kwa sababu ya kazi alikuwa anaionyesha Mayele.
Kwa kikosi ambacho umekiona kabla mpira hujaanza, kilikuwa kinakupa wasiwasi kiasi gani ama kilikuwa kinakupa ujasiri kiasi gani kusema leo mechi tunakwenda kuimaliza mapema?
Sikuwa na wasiwasi kwa sababu kwanza kikosi alichoanza nacho kwa upande kule wa mabeki, nilishawahi kusema yule golikipa Diala, au mimi mwenyewe napenda kumuita Diala Dingui. Yaani yule jamani kama beki, sio kama kipa.
Yeah, Dingui.
Anapokuwa golini anakuwa kama beki, sababu anajua kucheza, anajua kutoa pasi. Kwenye pasi 10 kupoteza labda ni moja, lakini anaweza kapiga pasi ndefu karibu na goli la mpinzani anayemkusudia, kama ni Morocco lazima ataipata kwa sababu anajua kupiga pasi. Niliwahi kufananisha na mchezaji mmoja aliwahi kupita Simba, anaitwa Pascal Wawa. Pascal Wawa anaweza kukaa upande wa goli lake akapiga pasi ndefu kwenda upande wa 11 na ikafika bila shida yoyote. Ni wewe mwenyewe sasa unaweza ukaribu au ukatengeneza. Kwa hiyo kipa yule ni kama beki. Ina maana tulikuwa na mabeki sita, sio watano tena. Kwa hiyo hata wao ndio maana walipata tabu. Kwa sababu ukianza ukipanda upande wa kulia ndo anakaa namba 3 Jobu. Umeona, na upande wa pili huu wa kushoto anakaa Kibwana. Yaani ni wale, huyu Kibwana kama nanga kwenye meli. Inapowekwa sehemu meli inakuwa na ukubwa wa kubeba makontena yote, lakini bado inakuwa haiwezi kusogea. Ndivyo alivyokuwa Kibwana. Wewe njoo na mwili wako, njoo na urefu wako, njoo na mabavu yako, lakini ukifika Kibwana mdogo mdogo tu anazuia meli yenye makontena.
Baka hujamgusa.
Baka sasa unaponiambia Baka ndio maana nilikuwa na mabeki zaidi kama sita. Na nikikupangia timu yangu kuanzia nyuma na kuanzia na Diala, na kuja na Shomari Kibwana, na kuja na Jobu, na kuja na Nondo. Nikitoka na Nondo hapo namfuata namba 6 yetu pale, shanichanganya kidogo. Namba 6 yetu pale juu, yani Kibanga la Litombo. Kwa hiyo hao watu naokutajia mpaka kipa wangu nakwambia beki.
Kwa kikosi ambacho ulivyokiona, ushindi ulistahiki.
Ushindi ulistahiki kwa kikosi ambacho nimekiona. Na sikuwa na wasiwasi wala na Kisinda, kwa sababu Kisinda mimi najua lile kombe lake, kwa sababu yule ana Aledi nalo. Unajua kuna kitu kinaitwa Aledi. Umeelewa? Kuna kitu kinaitwa Aledi. Aledi inaweza kukupata mtu mbaya akawa mzuri au kitu kidogo kidogo kikakusumbua. Kwa hiyo yule ana medali ya ule ubingwa wa kombe la shirikisho au CAF, kwa sababu alishavaa Berkane kama sikosei. Kwa hiyo kaja pale Nabi alishacheza fainali. Kwa hiyo kucheza fainali kwa Nabi sio ugeni, ugeni kuchukua kombe. Lakini yule kuvaa medali sio ugeni, kwa sababu alishavaa medali za kuchukua ubingwa akiwa Berkane. Kwa hiyo yule kuwepo pale ndani ni kama dawa kwetu sisi yule Kisinda. Kwa hiyo mimi nasema Nabi aendelee kumtumia.
Nabi aendelee kumtumia Langa Chivaviro, mmoja kati ya watu ambao wanaimbwa sana. Wanaimbwa kwa sababu ni mtu ambaye wanachuana magoli na Fiston Kalala Mayele mwamba kutoka Young African. Jana aliweza kuharibu clean sheet ya Djigui Diarra. Wewe ilikuumiza kiasi gani mara baada ya kuona bingwa yule kashinda?
Mimi iliniumiza kwa sababu lengo langu kubwa tunapokuwa mabingwa kiatu kinatakiwa tuwe nacho, na maana tubebe zile zawadi zote. Tubebe zawadi za ubingwa, tuvae medali, tukepe, tupate kipa bora, tupate pia na mfungaji bora, yani mfungaji wa magoli mengi. Kwa hiyo kitendo cha yeye kupata goli iliniuma sana, ingawa nilishaongoza magoli mawili.
Fainali Yanga dhidi ya USM ULGER, moja ya Mwarabu ambayo baadhi ya watu wanamhofia, wanasema Yanga itatoboa goli hapa. Wewe mtazamo wako upoje? Unaweza ukapata kombe?
Mimi mtazamo wangu kwanza niseme ninafurahi sana. Tena nina furaha mno, kwa sababu kwanza furaha yangu mimi kuanzia nyumbani kumaliza ugenini. Sababu nilikwambia mwanzo kwamba kuna kitu kinaitwa allergy. Hii allergy inaweza kumpata mtu hata kama mkubwa, lakini akatetemeka kwa kitu kidogo. Sisi ni historia yetu kuchukua makombe nje ya nchi. Kwa hiyo tungemaliza hapa kidogo tulikuwa tuna kiwewe kiwewe.
Lakini kwa sababu sisi mwaka 93 babangu aliharibu sahani ya kulia ubwabwa.
Mwaka 93.
Mwaka 1993.
Mimi sijazaliwa binafsi, mimi sijazaliwa.
Nilikuwa na miaka kama 9 si 10. Baba mimi ndio nakuwa naona baba anapenda mpira, Yanga Afrika. Ilikuwa majira kama ya saa 1 michezo iliyo Tanzania. Ananiambia baba, namuuliza baba vipi mbona unaharibu sinia? Anambia hii sinia naharibu baba, hii haina kazi tena, mimi na furaha yangu niacha. Akachukua bakola tukiwa kwenye kilindo cha mpunga. Anapiga sinia, anapiga sana baba vipi? Anapiga sinia ile. Ah, mimi sielewi. Akaniambia baba sikiliza mwanangu, unakuwa timu ndo hii. Timu nini? Mimi sielewi timu nini. Mwaka 93. Nilikuwa bado kijana mdogo mdogo sana. Umeelewa? Ananiambia na Kivubo Kampala Uganda. Kuna mtu anaitwa Edbil Jonas Lunyamila.
Lunyamila.
Nje ya nchi anatikisa. Anatikisa Afrika Mashariki na Kati. Sio Afrika Mashariki, Sio Kagame Cup, Afrika Mashariki na Kati.
Afrika Mashariki na Kati. Zaidi ya nchi tano hizo.
Kongo, Burundi, Tanzania, Zambia, Rwanda, Kenya, Uganda.
Uganda.
Sio niseme nini, sio nisemeje? Kwa hiyo hao wameumia. Wameumia.
USM
Tunaanzia Dar es Salaam kwa Mkapa, wameumia.
USM ULGER.
Uwanja wa ndege utatetemeka pale.
Mwarabu huyo.
Yua sehemu haija si hatutishi. Yaani kajisumu bora tungeanzia kwake. Kidogo ningesema na wasiwasi kidogo. Lakini sisi nje tunakuwa wabaya zaidi ya kwa nyumbani.
Kwani USM ULGER na ASEC Mimosas, yupi unahisi kwako ni mrahisi?
Yanga sasa hivi ni timu ambayo ipo sawa na yoyote atakayekuja mbele. Simwangalia hata kama ingekuwa National Al Ahly.
Hata Wydad.
Na kukumbusha kidogo. Kuna mtu mmoja anaitwa Banuzi. Wakati hapo tushawapiga goli 1-0. National Ahly tunafika Misri. Tuna kikosi cha kawaida tu, Mrisho Ngassa, Shedrack Nsajigwa Fuso, Nedile Alubu Kanavalo. Tulikwenda pale Misri pale. Tukapiga ndimu pale. Ndimu ikakubali. Wakapata goli moja, tukawa goli 1-1. Kwenda kwenye penati, bahati mbaya, bahati haikuwa yetu, lakini tuliwasumbua sana. Tukafika mpaka penati ile 1-1. Alishakosa Misri, alishakosa. Lakini Banuzi kwa sababu bahati sio yetu, kapiga nje mpira. Basi na safari yetu ndio ikaishia pale.
Tumalize na hii hapa. Kwa mara ya kwanza Yanga imeanza makundi robo nusu, imefika fainali. Simba msimu wa 4 mfululizo robo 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 4. Hii inaleta picha gani?
Kwenye robo 4 waga mara nyingi unapata kilo. Sasa kilo wameshaipata. Isipokuwa kuna kitu kimoja. Unapokuwa kwa Mkapa hatoki mtu, unatengeneza mazingira ya kiwanja kimoja. Ujifunze kuwa na mpira wa matokeo kiwanja chochote. Kwa hiyo kwa sasa Simba wanahitaji kujifunza kwetu sisi, kwa sababu sisi ni wakongwe kwanza. Sisi Yanga ni wakongwe. Mwaka 1936, 35 na 1936. Yule ni muda mdogo, ina maana siwezi kuleta neno la ziada kwa sababu na waheshimu Simba, ila inahitaji wajifunze kupitia kwetu sisi jinsi gani tunavyoweza kucheza mechi za away. Simba mimi najua anajivuna kwa makombe ya Tusker, anajivuna kwa makombe ya Kagame, anajivuna kwa makombe mengine mengine, lakini hajawahi kuchukua kombe nje ya nchi, na ndio maana anapata tabu. Sasa inachotakiwa ajifunze Yanga anafanyaje kushinda nje ya nchi au kushinda nje ya uwanja wa Mkapa.